يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. وقال ربنا جل وعز: للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala aliuchagua umma huu akawachagulia nabii bora, kiumbe bora, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala akachagua baada ya manabii umma bora ambao ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na akachagua katika umma huu watu bora, fakhtarahumullah lisuhbati nabiyihi sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akachagua watu bora kwenye umma huu, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala rabbuna jalla wa azza: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار Walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. Hawa Allah subhanahu wa ta'ala akawaridhia. يقول ابن كثير رحمه الله تعالى: يخبر الله العظيم أنه قد رضي عن المؤمنين السابقين من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان، فيا ويل يا ويل من أبغضهم، يا ويل من أبغضهم أو سبهم أو أبغض أو سب بعضهم. Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi asema Allah kwenye aya hii aelezea kwamba yeye amewaridhia hawa wema, amewaridhia muhajiruna na ansar katika masahaba na kila atakayewafuata hawa kwa wema. Ole wake mtu aje awachukie ama awatusi hawa, ama achukie ama awatusi baadhi yao, ole wake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia. Na aliwaridhia Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu aliwajua ni wa kweli. Allah subhanahu wa ta'ala akawasifia muhajirin, akitaja wale wanaostahiki kupewa fai, akasema fai ni za kina nani? Lilfuqara almuhajirin, ni za fuqara almuhajirin, watu ambao waliacha miji yao na mali zao. Kwa nini? Yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, watu wakaacha mali wakaacha miji kwa ajili ya kumnusuru Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, kwa ajili ya kuinusuru hii dini. Allah subhanahu wa ta'ala akawasifia kusema ulaik humus sadiqun, hao ni wa kweli, na naam walikuwa wa kweli. Akawasifu na maansar. Aya iliyofuatia akasema walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman, na wale ambao waliishi darul hijra Madina, wal iman, na waliamini kabla kathirin minhum, wakaamini mapema kabla ya watu wengi. Yuhibbuna man hajara ilayhim, sifa zao maansar wawapenda wale wanaogura kwenda kwao Madina. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, wala hawana kwenye nyoyo zao hasad za zile walizopewa muhajiruna katika fadla na sharaf. Hawaonei hasad kabisa, hawaonei hasad wale muhajirun. La yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, bal Allah sema wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, hutoa wakatanguliza watu wengine kabla ya nafsi zao, hata kama watakuwa na haja ya kitu, lakini hutanguliza wengine. Walipokuwa wamesafishika nyoyo zao, Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu kwa usafi wa nyoyo zao na ukweli wa nyoyo zao. Allah subhanahu wa ta'ala asema laqad radiya Allahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala Allahu as-sakinata 'alayhim. Allah subhanahu wa ta'ala asema fa'alima ma fi qulubihim, alijua yaliyomo ndani ya nyoyo zao kwamba hawa ni wa kweli. Allah subhanahu wa ta'ala akawachagua wao wakawa ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, viumbe bora, wakawa masahaba wa kiumbe bora, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada yao, baada muhajirina na ansar. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana, hii ni sifa ya waumini. Yaquluna rabbana ighfir lana, wakasema Allah tusamehe sisi, waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wasamehe ndugu zetu waliotutangulia kwenye iman. Na mimbabi aula waingia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha ukaomba wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. La taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, usiweke kwenye nyoyo zetu chuki na hasad, kuwachukia wale walioamini. Na waumini wa kwanza ambao hawafai kuchukiwa wala kuonewa hasad Ni wale waliomsuhubu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وقال صلى الله عليه وسلم كما في الصحيحين: لا تسبوا أصحابي، لا تسبوا أصحابي، فوالذي نفسي بيده لو أنفق أحدكم مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه. Msiwatukane masahaba zangu, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, lau mmoja wenu atatoa sadaka mfano wa Jabal Uhud, akawa amejaza dhahabu ukubwa wake ni mfano wa Jabal Uhud, haiwezi kufikia ujira wake sadaka aliyotoa sahabi wa Mtume kwa kiganja chake kimoja ama viganja vyake viwili. Radiyallahu anhum. Hawa ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwachagua, na yalitokea baina yao hawa watu wema yaliyotokea kuonesha wao ni wanadamu, lakini mawqif ya ahli sunnati wal jamaa ni adamu al-khawd fima jara bainahum, ni kutoingilia yaliyopita na kutendeka baina ya masahaba, ni kunyamaza, kutoingilia wala kuwakosea heshima, kwa sababu Allah amewaridhia. Alaika binafsika anta, wewe angalia nafsi yako, hujapata radhi za Allah, hawa wameridhiwa. Wewe kuingilia a'rad za masahaba wakati Mtume asema la tasubbu ashabi. وقد ذكر الطبراني رحمه الله تعالى في المعجم الكبير بإسناد صحيح أنه سئل عمر بن عبد العزيز رحمه الله تعالى عما جرى بين عثمان وعلي. Aliulizwa Umar ibn Abd al-Aziz yaliyotokea baina Uthman na Ali katika fitna zilizotokea. Faqal kaffa Allahu yadi anha fala uridu an ughmisa lisani fiha. Allah alizuia mikono yangu sikuweko kwenye hizo fitna, basi siwezi nikautumbukiza ulimi wangu leo kujiingiza kwenye hizo fitna. Yaliyotokea baina sahaba naskut, twanyamaza, kwa sababu wote radhiyallahu anhum, wote Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia. Ibadallah, yalipita yaliyopita katika sahaba. Fitna ilianza baada ya kuuliwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, kisha akaja Uthman, naye watu wakaishi kwenye amani na raha, akauliwa radhiyallahu ta'ala anhu. Hapo fitna ikaanza, wengine wakataka kunusuru damu yake kwanza, na wengine wakaona khilafa kwanza. Ikatokea fitna iliyotokea baina ya Ali bin Abi Talib na Muawiya, na la shaka kwamba Ali bin Abi Talib alikuwa yuko kwenye haki na Muawiya alijitahidi radiyallahu ta'ala anhu, falahu ajrun, ana ajri ya ijtihad radiyallahu ta'ala anhu. Uthman radiyallahu ta'ala anhu akauliwa, na Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu akatawala alivyotawala, naye akauliwa radiyallahu ta'ala anhu. Ikaenda uongozi kwa Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu ta'ala anhu. Wote hawa ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia, na Mtume ametuambia la tasubbu ashabi. Uongozi baada ya kwenda kwa Muawiya akatawala alivyotawala radiyallahu ta'ala anhu. Ilipokuwa mwisho utawala wake, akataka kumpatia uongozi mwanawe Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan. Watu wakamkatalia, wakamwambia usifanye hivyo, kuna watu ambao ni bora katika Makuraish kuliko mwanao Yazid, usimpatie. Mpaka miongoni mwa waliomnasihi Abdurrahman ibn Abi Bakr akamnasihi mtoto wa Abi Bakr Siddiq, akamwambia aturiduna an takuna Hiraqliya, hivi mwataka kufanya uongozi uwe kama wa Hiraql, yani mtoto baba akitawala akimaliza ni mwana na mwana akimaliza ni mtoto, iende kwa familia moja.
Lakini Muawiya radhiyallahu anhu kwa ijtihadi yake, walahu ajrun fi dhalik, akajitahidi akaona uongozi ampatie mwanawe Yazid, akapewa uongozi Yazid. Alipopewa uongozi Yazid rahimahullahu ta'ala, watu baada yaliyotokea na vita vilivyotokea hawakutaka yarudie tena. Watu wakaona madamu washampatia uongozi, wacha mambo yaende. Watu wakampatia bai'a katika watu wa Madina. Katika wale ambao hawakumpatia bai'a ni watu wawili, Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu na Abdullah ibn Zubair. Wakasema sawa, ashakuwa kiongozi, lakini sisi hatumpi bai'a, lakini ni kiongozi. Wakabaki pale. Amir wa Madina wakati ule akawalazimisha kwamba nyinyi lazima mufanye bai'a. Wakaona si lazima, si wajibu sisi kumfanyia bai'a, ashafanyiwa bai'a. Wakatoka wakaelekea Makka usiku, wakatoka kujificha. Wakafika Makka, Amir wa Makka akawakaribisha, akawaacha waishi, hakuna chochote, na mambo yakawa yaendelea. Ibadallah, watu wa Kufa, watu wa Iraq, watu wa fitan wajulikana, waliomuua Ali bin Abi Talib, waliposikia kwamba Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu hajampatia bai'a Yazid, wakaanza kumtumia barua, wakaambia Hussein, njoo zako Kufa, njoo zako Iraq, huku sisi tumekupatia bai'a, wewe ndio kiongozi. Rasail zikakithiri, muarrikhun wataja kwamba zaidi ya barua 500 akawaiwaletewa Hussein radhiyallahu anhu kushawishiwa, njoo huku, wewe ndio kiongozi, sisi tumekuchagua wewe kiongozi. Alipopata habari ile, watakatharat ar-rasail wal-kutub, akaona wacha ni mtume mtu akahakikisha habari hizi. Akamtuma ibnu ammi yake Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib. Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib akaambia, hebu nenda Kufa ukahakikishe ukweli wa habari hizi. Akaenda Muslim ibn Ali ibn Abi Talib, Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib, akafika Kufa kule, akaona watu kweli wamtaka Hussein ndio awe kiongozi radhiyallahu ta'ala anhu. Wakamfanyia bai'a. Kwa bai'a ya Hussein watu 18,000, watu wa Iraq, watu wa Kufa hasa, watu 18,000 wakampatia bai'a Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib, kumuonesha kwamba sisi tuko tayari tumpatia bai'a Hussein ndio kiongozi, wala hatuna haja na bai'a ya Yazid. Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu akatumiwa barua zile nyingi, akatumiwa na barua na Muslim, akaambia njoo uchukue hukumu, kweli wewe ndio kiongozi, njoo uchukue hukumu, nimehakikisha watu wakutaka wewe na watu 18,000 wote wamekufanyia bai'a wewe. Hussein radhiyallahu ta'ala anhu akaamua atoke aelekee zake Kufa kwa ajili ya kuchukua hukumu ya uongozi. Alipokuwa yataka kutoka, akazuiwa na baadhi ya masahaba, minhum Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, wa kana qad ami, alikuwa amepofuka macho yake Ibn Abbas. Akaambia Hussein, usiende, usitoke, hawa ni watu wa fitna, usiende. Kaambia, angalia barua hizi, washanichagua mimi ndio kiongozi. Ibn Abbas akamzuia, akamwambia usiende, paka akamwambia laula an yashmata an-nasu bi wa bik lashabbathtu yadi fi sha'rik wala mana'tuk, lau ingekuwa siogopei watu kuleta fitna na kukadhihiri maneno baina yangu na yako, basi ningekushika nywele zako nikakuzuia usitoke, usiende.
Katika tabi'in waliomnasihi Sa'id ibn al-Musayyib, ya Hussein usiende. Abdullah ibn Zubair akamwambia usiende, lakini radiyallahu ta'ala anhu akaamua mimi naenda. Radiyallahu ta'ala anhu akajitahidi kwamba mimi naenda. Akatoka kwenye mji wa Makka yaumu tarwiyah, mwaka wa 60 Hijria, tarehe 8 mwezi wa Dhulhijja, radiyallahu ta'ala anhu. Akatoka kuelekea zake Kufa. Alipotembea kwenye mwendo wa siku tatu, akaonana na Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu, akamwambia ila ain, waelekea wapi? Akaambia Kufa, naenda kuchukua uongozi, barua hizi ninazo. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu akamwambia usiende, usiende, fa inna jaddaka khuyira baina ad-dunya wal akhirah fakhtara ma 'inda Allah wa inma anta bad'atun minhu falan tanalah. Babu yako alichagulishwa baina ya dunia na akhirah, akachagua yale yaliyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni dunia tu, huwezi ukaipata kwa sababu wewe ni bid'a, ni bad'a, ni sehemu katika Mtume sallallahu alayhi wasallam, wewe ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, usiende. Kuna nishatuma habari, nishahakikishiwa, mimi wacha niende. Idha nazala alqadar amiya albasar, qadar huwa ikishateremka basi macho hayaoni tena. Akaenda radhiyallahu ta'ala anhu. Na kule Kufa habari zikaenea kwamba sisi ama watu wamemtawazisha Hussein kwamba ndio kiongozi na yuwaja atakuwa yeye ndio kiongozi wetu. Habari zikaenea kwenye miji, na amir wa Kufa wakati ule alikuwa ni Nu'man ibn Bashir radhiyallahu ta'ala anhu. Aliposikia maneno yale hakuyatilia maanani. Wakatoka watu mafatani wa pale pale Kufa wakaenda paka Sham kumpelekea habari Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan kwamba watu wamemchagua Hussein kule na watakufanyia munazaa wa imara yako na uongozi wako. Yazid pale pale aliposikia habari ile akamuondosha kwenye utawala Nu'man ibn Bashir, akamweka Ubaid ibn Yazid, akamweka kwenye utawala wa Kufa, imara ya Kufa, akamweka Ubaid ibn Yazid. Alipomweka Ubaid ibn Yazid, huku alipokuwa Hussein radhiyallahu ta'ala anhu yuko njiani waja, akatoa jeshi la watu 1000 kumzuia njiani asije, asiingie Kufa, yeye si kiongozi. Na huku akamtafuta Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib kulipokuwa kumeanza kuchafuka. Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib akatoka na jeshi la watu 4000, wakaenda wakaizunguka nyumba ya Yazid, nyumba ya Ubaid ibn Yazid, kiongozi mpya wa Kufa. Asubuhi haikufika adhuhuri, wamebaki watu 30, wote wamemkimbia. Khiana ikaanza, ghadaru bih, wakaanza kumfanyia khiana, wakamwacha peke yake. Ilipofika alasiri hakuna mtu yuko na yeye, yuko peke yake, wamemwacha peke yake. Wale waliomfanyia bai'a Hussein wameanza kumkimbia mtoto wa ammi yake. Akashikwa radhiyallahu ta'ala anhu, kashikwa Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib akauawa, damu ikaanza kumwagwa. Alu baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Huku Hussein alipokuwa yuko njiani yuaja, likawa limetumwa jeshi la watu 1000. Jeshi hili kwenda kumzuia Hussein asiingie Kufa, arudi huko huko alipotoka. Walipofika wakamwona Hussein kwenye sehemu ya Qadisiyah, wakamzuia Hussein, wakamwambia Hussein, Usiende huko. Kaambia mimi ni kiongozi, nimechaguliwa barua hizi na ndugu yangu huko ameenda kuhakikisha. Kaambiwa ghadaru bik, wamekufanyia khiana hao waongo, washakuacha, usiingie, ndugu yako ashauliwa, rudi. Akasema atarudi. Akawa ashaamua radhiyallahu anhu kurudi kule kule alipotoka. Lakini watoto wa Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib wakaambia tutarudi vipi? Lazima tuchukue kisasi ya damu ya baba yetu aliyeuliwa huko Kufa, sisi tutaenda. Hussein akaona hatawaacha, basi twendeni. Walipokuwa watu waenda, likatumwa tena jeshi la watu 4000 na Yazid, wakaja kumzuia Hussein asiingie kwenye miji, ama sivyo vita vitaanza, watamuua. Wakaja pale na kiongozi wao Amr ibn Sa'd, wakaja kumzuia Hussein, wakaambia hapa huingii, tumekuzuia usiingie, na tumepewa amri usiingie. Akasimama. Walipokuwa wamefika ardhi ya Karbala, Hussein ibn Ali ibn Abi Talib akauliza, ma hadha, yani hii ni ardhi gani? Akaambiwa hapa ni Karbala. Akasema kama wanavyotaja wanachuoni wa tarikh, karbun wa bala, karbun wa bala, mateso na mabala, ardhi ya Karbala hiyo. Hussein walipofika pale na jeshi limekuja likamwambia huingii, radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Aliwajibu nini radiyallahu ta'ala anhu? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, ibadallah, ilipokuwa imefika tarehe 9 ya mwezi wa Muharram mwaka wa 61 Hijria, manake ametoka Dhulhijja akafika pale wakiwa Karbala mwaka wa 61 Hijria tarehe 9 ya mwezi wa Muharram. Albar ambaye alikuwa ni kiongozi wa jeshi la kwanza wale watu 1000 alimwambia usiende, wewe ni mtoto wa binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakamchagulisha, wakamwambia usiingie. Akawachagulisha mambo matatu. Aliposikia akaona habari ni kweli na mambo yamebadilika, wamemfanyia khiana wale waliomchagua. Akawaambia sawa, mimi nawachagulia mmoja katika haya mambo matatu, muniambie nifanye. La kwanza, nirudi kule nilipotoka, nitarudi. Pili, adhhabu ila thagrin min thughuri almuslimin, niende kwenye mipaka ama mapango ya Waislamu wanaopigana jihad, na mimi niende nikafilie huko. Tatu, muniache nirudi Sham kwa Yazid ibn Muawiya. Wakamwambia sawa, chagua utakalo. Lakini Umar ibn Saad akasema wacha nitume barua kwa kiongozi tumsikie atatuambia vipi, yani amir wa Kufa Ubaid ibn Yazid. Akaletewa barua ile kwamba Hussein amesema achagulishwe mambo haya matatu. Akasema sawa, achague lile atakalo, lakini kuna mtu muovu, mshauri muovu, Shamr ibn Abi Dhiljawshan au Shamr ibn Dhiljawshan, alikuwa pale ndio mshauri mkubwa wa Ubaid ibn Yazid. Muovu huyu akamwambia, mbona huyu akuwekea sharti, usikubali, mshike awe mateka wako, kisha wewe ndio umpeleke kule utakapo. Akakubali rai ile kwa kuwa ndio mshauri wake, na kuonesha kuketi na washauri wabaya, marafiki wabaya. Katumana akaambia jeshi, mleteni akiwa mateka.
Alu baiti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam watakutekwa mateka. Hussein ibn Ali ibn Abi Talib akaambia, siwezi kukubali kutekwa mateka, niacheni mpaka kesho, kisha nitawajibu. Ikafika siku ya 10, tarehe 10 ya Muharram mwaka wa 60 Hijria, ambao ndio Ashura, siku kama ya leo. Wakana yaumul Jumaa, na ilikuwa siku ya Ijumaa. Wakakataa kumwacha achague, wakaambia hakuna budi wewe utaenda ukiwa mateka. Hakukubali kuwa mateka radhiyallahu ta'ala anhu, lakini alikuwa shakubali kurudi, lakini wakataka kumchukua kama mateka, hilo ndio hakulikubali. Vita vikaanza. Hussein ibn Ali akiwa na watu 72 takriban. Albar Ar-Riyahi At-Tamimi, kiongozi wa lile jeshi la watu 1000 wa mwanzo, akaona hapana, huyu ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siwezi pigana naye. Akajiunga, akatoka kule kwenye jeshi lile akajiunga na Hussein, na takriban watu 30 wakamfuata. Akaambia, wewe si ndio ulikuwa kiongozi? Akaambia, naam, khayyartu nafsi baina aljannati wan nar, nimechagulisha nafsi yangu baina ya moto na pepo. Kuwa na nyinyi ni kwamba nataka kwenda motoni, lakini huku ndio nataka kwenda janna. Akaingia kwenye kumtetea Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Vita vikapamba moto, wakauliwa watoto wa Ali ibn Abi Talib watano kwenye vita hivi. Alu baiti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam watu 18 wakauliwa. Katika watoto wa Ali ibn Abi Talib waliouliwa ni Al-Abbas ibn Ali ibn Abi Talib na Jaafar ibn Ali ibn Abi Talib na Abu Bakr ibn Ali ibn Abi Talib na Uthman ibn Ali ibn Abi Talib. Hawa wote walikuwa ni watoto wa Ali ibn Abi Talib. Na angalieni Ali ibn Abi Talib awaita watoto wake Abu Bakr na Uthman. Wakauliwa katika watoto wa Aqil, wa kwanza yule Muslim, akauliwa Jaafar ibn Aqil ibn Abi Talib, akauliwa Abdullah ibn Aqil ibn Abi Talib na Abdurrahman ibn Aqil ibn Abi Talib na wengineo katika watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni masahaba na ni watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawaua dhulman, wakauliwa radiyallahu ta'ala anhum. Ikawa amebaki Ali ibn Abi Talib radiyallahu, amebaki Hussein ibn Ali ibn Abi Talib peke yake. Ilikuwa ni shujaa Miqdam radiyallahu ta'ala anhu, ikawa amemzunguka na Shamr ibn Abil Jawshan amekuja kuchukua uongozi kwa sababu Amr ibn Saad aliona tutapiganaje na mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shamr huyu muovu akaja kupambana na Hussein kutaka kumuua Hussein. Hussein akamwambia fulani, awataja majina, nyinyi si ndio mlinitumia barua nije niwe kiongozi? Fulani na fulani leo mwataka kuniua. Wakamzunguka. Shamr ibn al-Jawshan ahamasisha, muweni, kisha mwambia ubashiruka bin nar, eti ambashiria mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam moto. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Hasan na Hussein ni sayyida shababi ahli janna, yeye ambashiria moto. Wakaamua wakamuua radiyallahu ta'ala anhu, akauliwa. Na huu ni msiba ambao ahlu sunnati wal jamaa wajua kwamba ni msiba, fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Akauliwa yeye na waliouliwa katika alu baiti nabii sallallahu alayhi wasallam. Hawa watu wa Kufa, hawa watu wa Iraq ambao Hushamr ibn al-Jawshan alikuwa katika Shi'ati Ali wakati wa vita baina ya Ali na Muawiya, alikuwa upande wa Ali kudai kumtetea Ali ibn Abi Talib na wakadai kutetea alu baiti nabii sallallahu alayhi wasallam. Leo wamuua mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
ذكر الطبرسي في الاحتجاج. الطبرسي ataja kwenye kitabu al-Ihtijaj, huni katika wanachuoni wa Kishia, ataja maneno ya Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib maarufu kwa Zainul Abidin. Huyu pia alikuwa kwenye msafara ule, lakini alikuwa mdogo na alikuwa kwenye khema. Huyu ndio aliopona katika watoto wa Hussein, hakuuliwa. Awaambia, ya ahla Kufa, enyi watu wa Kufa, nashattukum billah, nawapia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alam tursilu alkutuba ila abi wa khada'tumuhu wa a'taytumuhu al'ahda wal mithaq, na mkampatia ahadi na mithaq, mulimtumia babangu barua mkamdanganya. Waqataltumuhu, nyinyi watu wa Kufa mkamuua baba yangu. Fatabban lakum, maangamivu yawashukie. Wasawatan lira'yikum, na ni aibu iliyoje ya rai mlioichukua kumuua babangu mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fabi ayi ainin tanzuruna ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam idh yaqul qataltum itrati wantahaktum hurmati falastum min ummati. Haya maneno wameyanukuu kwenye vitabu vyao Mashia. Mtume sallallahu alayhi wasallam mtamwangalia kwa jicho gani? Siku akiwaambia nyinyi mumeua familia yangu, mka iteremshe heshima yangu, mkavuka mipaka, basi nyinyi si katika umma wangu. Mashia hawa alaihim min Allah ma yastahiqun. Wataja kwenye Almalhamatu Alhusainiyya Almurtada Almutahhiri Alfilosofi Ashii ataja kwenye Almalhamatu Alhusainiyya kwamba walladhina qatalu al-Imam al-Husayn, imshia huyo, na wale waliomuua Imam Hussein, la shakka annahum min ahli al-Kufa, walikuwa ni watu wa Kufa, wa hum min shi'atihi, na ni wale katika Shia wake, wale ambao waliodai wamnusuru ndio waliomuua wakamfanyia khiana. Na asema kwamba waliomuua ni Ashia hawa leo wanaodanganya watu kujifanya wahuzunika tarehe 10 ya Ashura, hii Ashura tarehe 10 ya Muharram, wakati wao ndio waliomuua Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Hawa walipoona wamefanya walioyafanya kwamba watu wao wanaodai kuwapenda alu baiti nabii sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumuua mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Zainab bintu Ali bin Abi Talib, Zainab mtoto wa Ali bin Abi Talib, aliona watu wa Kufa wakilia, akawaambia taqtuluna rijalukum wa tabkina nisaukum walhakimu bainana wa bainakum Allah yawma fasli alqada. Nyinyi mwalia nini? Alipoona watu wa Kufa walia na kuomboleza, akaambia mwalia nini? Watoto wenu ama wanaume wenu ndio wametuua, alafu nyinyi leo wanawake wenu mwajifanya muomboleza na kusikitika. Pia Al-Hussein ama Ali ibn al-Hussein Zainul Abidin aliwaambia watu wa Kufa alipoona walia, akaambia tabkun watanuhuna min ajlina faman alladhi qatalana, leo mwalia na kuomboleza kwa ajili yetu, kwani nani aliyotuua? Nyinyi ndio mmeua familia yetu, kisha mwajidai mwasikitika na kuomboleza. Na haya yote ibadallah yametajwa katika vitabu vya Rafidha Shia, wamekiri wao kwamba ndio waliomuua Hussein. Baada ya kuona wamemuua Hussein, kukatoka kipote kikajiita Firqatul Awabin, kwamba watubia vile walivyofanya kuwa watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakaandaa jeshi, wakaenda wakamuua Ubaid ibn Yazid, yule aliamrisha kuuliwa Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu.
Ibadallah, hii ni tarikh kwa ufupi. Yapo mengi ambayo yametajwa kwenye haya, lakini waliomuua Hussein ibn Ali ibn Abi Talib ni hawa Shia. Alafu leo watoka mabarabarani wakadanganywa wasiofahamu dini za watu wakaingilia. Nani alikwambia Mwafrika mtu mweusi aweza kuwa mshia? Nani alikwambia kwamba wewe waweza kuwa mshia? Kwenye dini yao wewe hupati janna? Waliyadhu billah. Wakatolewa maandamano, njaa zikawatatiza, wakauza dini yao bi'aradhin min ad-dunya. Ukaona watu wetu Afrika, watu weusi nao leo wamekuwa mashia, wazunguka barabarani kulilia damu ya Hussein. Damu gani wakati nyinyi ndio mulimuua? Damu gani radhiyallahu ta'ala anhu mulimgeuka? Ahlul ghadri wal khiyana. Leo mwadanganya watu, wataka kuwatoa kwenye dini yao sahihi, kuwapoteza, kuwatoa kwenye Uislamu aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya kadhaba, waambieni watu kweli, msiwadanganye, msiwapoteze umma. Na wengine wajua haya, lakini wakaficha watu kutaka kuwadanganya kwamba aliyetaka auliwe Hussein Yazid ibn Muawiya, wakati Yazid alikuwa mbali na hakutaka. Aliposikia ameuliwa alisikitika akalia, rahimahullahu ta'ala. Lakini wakawaficha watu, wakatoka kujipiga vifua, kujipiga makonde ya vifua, eti wamsikitikia Hussein. Qala sallallahu alayhi wasallam, laysa minna man shaqqa aljuyub wa latama alkhudud wa da'a bid'wa aljahiliyah. Si katika sisi atakayejipiga makofi wakati wa msiba, si katika sisi. Naam, laysu minna, si katika sisi mwenye kujipiga makofi na kupasua pasua nguo zake kwa ajili ya misiba. Hawa leo waongo, kadhaba. Na leo mweza mkaona wengine nao wenye njaa wakatoka mabarabarani eti kulilia damu ya Hussein. Ibadallah, Hussein aliuliwa dhulman na alikufa shahid radiyallahu ta'ala anhu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alilotufundisha kwenye siku hii ni kufunga, wala si kufanya wanaoyafanya hawa marafidha na mubtadi'a, hawa waovu. Sisi tumeamrishwa tufunge, na walikufa kabla ya Hussein watu bora zaidi. Aliuliwa baba yake, mbona hawasikitiki kusema siku yao, siku ya aliuliwa Ali, aliuliwa Uthman, aliuliwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, na waliuliwa wema. Wana nini hawa? Ama washerekea kwamba walimuua Hussein? Mbona tuelewi? Nyinyi ndio mmemuua, kisha mwajifanya mwasikitika. Mwasikitika nini wakati mmemuua nyinyi? Na nyinyi mmekiri kwenye vitabu vyenu wenyewe, qatalakumullah wa alayhim min Allah ma yastahiqun. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.